WanawakeLive.
Mtazamaji, tuko katika kitengo cha elimu ya afya kwa umma, mahali ambapo tunategemea kupata elimu kubwa sana ya kujikinga na janga hili la corona. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya swala moja tu, kuweza kufahamu ni kwa namna gani wanawake wanaweza kulindwa na kupewa elimu ya kuweza kujikinga na virusi hivi vya corona. Ukizingatia wanawake ni kundi kubwa katika jamii ambalo liko katika riski kubwa, wanahudumia familia, wanatoka huku na huku, lakini ni kwa namna gani basi serikali yetu kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kimeweza kuona kuna hili kundi muhimu la wanawake na kwa namna gani wataweza kujikinga, na wale waliopata maambukizi, je, ni kwa vipi wataweza kuzuia yale maambukizi yasiweze kuenea, kwa maana ya kuhudumia watoto, familia na kadhalika. Karibu mtazamaji, tuweze kwenda kuzungumza na wataalamu kutoka katika kitengo hiki cha elimu ya afya kwa umma. Karibu.
Mimi naitwa Dr. Ama Kasangala, ni kaimu mkurugenzi kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Joyce, nashukuru sana kwamba leo tuko hapa na unasema kwamba tuzungumzie hasa corona na kina mama. Katika programu zetu za kuelimisha jamii au kushirikisha jamii, mara nyingi sana tumekuwa tukiangalia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la kina mama, kuona kwamba makundi haya yanashirikishwa namna gani, tunawafikia namna gani ili kuweza kupata elimu. Kwa hiyo kuna zile messages tunazotayarisha ambazo ni kwa jamii yote, kwa sababu kuna mambo ambayo jamii inaingiliana, haijalishi wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume au wewe ni mtoto. Kwa hiyo kuna message za namna hiyo. Lakini kuna message nyingine ambazo tunatengeneza au ujumbe mwingine tunatengeneza ambao unakuwa unamlenga mtoto moja kwa moja. Unamlenga mtu mwenye ulemavu, unamlenga mama, unamlenga baba. Na wakati mwingine tunaangalia maeneo kwa wafugaji, labda kwa mfano ni ujumbe gani ambao tupeleke, labda kwa wavuvi ni ujumbe gani ambao tupeleke. Lakini pia unaweza kukuta mkoa, kwa mfano Tanzania ni kubwa kama unavyoelewa. Kwa hiyo unaweza kukuta mkoa wa Dar es Salaam kuna ujumbe wa fulani ambao unatakiwa uende tu Dar es Salaam, au kuna ujumbe maalum unaotakiwa uende kwenye kundi fulani, labda la kabila fulani, labda wa Mang'ati, labda Wafipa, labda. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna jumbe ambazo tunatengeneza au ujumbe ambao tunatengeneza ambao unamlenga mtu, unalenga kundi fulani. Lakini sasa turudi kwa wakina mama, tumefanya nini? Kwa sababu hilo ndilo umesema kwamba tuliongelee zaidi kwa leo. Mama ana jukumu kubwa sana katika familia, na mimi ninakubali kama mama. Najua kwamba mama ni mzazi, kwa hiyo ana watoto ambao anawaangalia, lakini pale kwenye familia ana jukumu kubwa la kuangalia nyumba yake, na katika mazingira ya sasa ya corona ana jukumu kubwa sana. Mama ni mzazi, kwa hiyo mama anakwenda kliniki, anakwenda kujifungua, anatuletea familia zaidi. Yule mtoto anayezaliwa anatakiwa yeye mama ndio siku ya kwanza anaanza kuangalia usalama wa yule mtoto. Kwa hiyo hilo WizaraYaAfya imeliwekea maanani sana, na kama unavyojua wizara yetu pia Wizara ya Wanawake, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo tumeliwekea maanani, na kwa sababu tuna idara ya mama na mtoto, wenzetu wale wanatusaidia kuandaa taarifa au ujumbe ambao wanajua kabisa kwamba unamlenga mwanamke. Kwa hiyo kabla hata ya kuwa na corona, WizaraYaAfya imejua umuhimu huo, na tuna kitengo maalum ndani ya idara ya kinga ambacho ni cha mama na mtoto. Kwa hiyo wale wenzetu tunafanya nao kazi kwa karibu sana.
Kama inatokea ndani ya familia kuna mtu ana maambukizi, mama akiwa kama mratibu mkuu wa familia anaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba anawasaidia wanafamilia maambukizi yasiweze kusambaa?
Kama inatokea kwamba kuna kwenye jamii au kwenye familia kuna mtu ambaye amegundulika tayari ana maambukizi, jukumu la mama au jukumu letu kama wizara tunafundisha nini? Tumetoa miongozo mbalimbali, na tungependa kama mtu hana dalili zile ambazo ni mbaya sana, anaweza akajitenga akiwa yuko nyumbani. Na hapo tunajua kwamba mama ana jukumu kubwa sana. Kwa hiyo yeye mama kama hajapata maambukizi, kwanza kitu cha kwanza tunamwambia kwamba kuna timu zetu ambayo huenda kwenye ile familia kuangalia mazingira ambayo yanazunguka ile familia, namna gani yule mtu tunaweza tukamtenga na namna gani tunaweza tukamsaidia pale pale nyumbani ili asiweze kuambukiza wengine, Lakini na yeye pia aweze kupata huduma zinazotakiwa wakati ule akiangalia hali yake.
Halo, karibu, naongea na Dainesi kutoka WizaraYaAfya. Naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Baada ya kuwa labda mtu amepiga simu pale call center, najisikia na dalili hizi na dalili hizi na dalili hizi, tunawapa wenzetu ambao tunaita ni kamati ya uchunguzi, watu wa surveillance, wanaenda kuangalia hizi dalili kweli alizozisema zinafanana kwamba kweli anaweza kawa na corona. Basi baada ya pale wanapeleka kwenye kamati nyingine ambayo inaenda kuangalia mazingira na kuweza kuwasaidia namna ya kufanya usafi na nini na kukaa kumwangalia yule mwenzetu ambaye tayari amepata maambukizi. Kwa hiyo watamueleza mama wakati unapomhudumia huyu mama. Kwa hiyo kuna mwongozo kabisa unaeleza kila kitu kwa mtu yule anayemhudumia yule mtu. Lakini na kuwapelekea ujumbe wa namna ya kujikinga zaidi. Lakini mojawapo ya kujikinga ni kuambia kwamba wavae barakoa. Lakini kama kuna chumba ambacho kinaweza kikapatikana kina huduma ya choo na mtu anaweza akalala, au labda mtu umejenga nyumba pembeni kuna sehemu mtu anaweza akakaa ambayo ina huduma zote, basi tunashauri huyu mtu akae maeneo hayo. Na wale wanaomhudumia tunawaeleza kwa namna ya kumhudumia, kumpelekea, kuhakikisha kwamba amempelekea chakula, ale matunda kwa wingi ili aweze kujenga mwili wake, lakini namna ambavyo zile nguo zake zitakavyotunzwa. Kwa hiyo pale tunamuelewesha mama namna ya kumsaidia mgonjwa.
Familia nyingi zina wafanyakazi wa majumbani. Vipi kuhusu hawa wasaidizi wetu wa kazi za nyumbani?
Watu wanaosaidia kazi nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi tunawaambia kuwa nje ya nyumba kabla hujaingia ndani kuwe na sehemu mtu anaweza kanawa mikono, kuwe na mahali ambapo unaweza ukapaka sanitizer halafu unaingia ndani. Kwa hiyo tunawafundisha ukitumwa dukani, ukitoka dukani hakikisha umenawa mikono, hakikisha unapokwenda dukani hakikisha umevaa barakoa, unapokwenda dukani hakikisha ukai karibu na mtu. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo tunayafanya kwa hawa wenzetu ambao wanafanya kazi za nyumbani, lakini pia tuna mafunzo ambayo tunayafanya kwa wakina mama, lakini na jamii yote kwa ujumla, ili kuweza kujikinga na maradhi, na hasa wakati wanamejua kwamba ndani ya familia kuna mtu ambaye ana maambukizi, kuna kamati maalum inakwenda kufanya uchunguzi wa nyumba na kuwashauri kutokana na mazingira ya nyumbani ni namna gani watamtenga huyu, lakini asijisikie kwamba amenyanyapaliwa, kwa sababu swala la kutenga wengine tumelichukulia kwamba ni unyanyapaa. Hapana, ni kutaka tu wewe usiendelee kueneza magonjwa na hasa kwenye familia yako, lakini pia na jamii inayokuzunguka.
Kama ni mama au mwanafamilia akijihisi amepata virusi vya korona, anatakiwa achukue hatua gani?
Wewe unachotaka kutakiwa kufanya ni kujitenga. Mimi nimehisi kwenye familia yangu ninawezekana nikawa na tatizo hili. Unajitenga mapema. Barakoa inasaidia sana. Vaa barakoa ili uweze kuwakinga wenzako. Huvai barakoa ili kujikinga wewe tu, lakini unavaa barakoa pia ili wakinge, na hasa kuwakinga wenzako ili wasiweze kupata maambukizi. Na waeleze wenzako kwamba mimi nafikiri nawezekana nimepata maambukizi, na ukaweza ukaangalia hali yako, lakini ukila chakula vizuri, wenzetu wa chakula na lishe mara nyingi sana tuna sasa hivi wanatoa vipindi vyao na nini, kwa hiyo ukajaribu kuongeza nguvu ya mwili wako na usafi. Kama tunavyosema, nawa mikono, hakikisha nguo uliovaa leo kama ulikuwa umezunguka, ukirudi nyumbani kitu cha kwanza kabisa nenda moja kwa moja kabadilishe nguo hizo na uweze kuoga vizuri, ndio uanze sasa kuendelea na shughuli za pale nyumbani. Kwa sababu maambukizi ya corona inawezekana umejikinga muda wote umevaa mask, lakini ukifika nyumbani unaweka mask kwa sababu umeingia nyumbani kumbe umetoka na virusi kwenye nguo. Kwa hiyo hizi nguo pia zinabeba maradhi. Kwa hiyo ukishafika nyumbani kitu cha kwanza kabisa ni kubadilisha nguo, hakikisha umeziloweka na maji ya sabuni, halafu unafua. Ukishafua nguo na sabuni vizuri na ukaanika, na huyu mtu aliyekuwa anafua baadaye akaosha mikono yake vizuri, akapaka mikono yake na sanitizer, basi anakuwa yuko salama. Lakini wakati anapofua hakikishe pia amevaa nani mask. Kwa hiyo yule mtu ambaye tayari ameshapata, anahisi kwamba ana maambukizi, anajitenga tu ndani ya siku 14, anaweza kaona hali yake inaendelea vizuri, na kama anaweza ni kwenda kupima na kuhakikisha kwamba wewe huna virusi vya corona. Basi alafu unaendelea na shughuli zako kama kawaida. Ndio.
Hivi karibuni tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri wa Afya akizindua call center. Hii ina umuhimu gani katika kipindi hiki cha mlipuko wa janga la virusi vya korona?
Call center tumeona kwamba ilikuwa ni muhimu wakati huu wa kipindi cha corona, lakini pia tumegundua kwamba itatusaidia tu kwa mambo mengine ya afya kama Mheshimiwa Waziri alivyokuwa amesema. Lakini tumezindua call center kwa sababu tunaona kwamba baada ya kuwa tumetumia mitandao ya kijamii, tunaongea kwenye vyombo vya habari, tunakwenda kwenye redio, tunaruhusu wananchi wanapiga simu, wanauliza maswali, lakini tukaona kwamba bado huduma, tulikuwa tunatumia simu ya mkononi, tukaona simu zinakuja nyingi sana. Tukaamua kwenye kikao kwamba tutumie huduma ya call center. Mwanzoni tulifikiri kwamba kompyuta tatu zitaweza, lakini kompyuta tatu zikawa haziwezi, tukaenda mpaka 19, baadaye tumejenga call center ambayo ina viti 40. Kwa hiyo kwa wakati mmoja tunatakiwa tuwe na watu 40 wanaojibu zile simu, japo bado ni nyingi pamoja na hiyo. Kwa hiyo ile inatusaidia kupata wananchi wanasema nini kutokana na huduma tunazozitoa. Hiyo moja. Kwa sababu unaweza kuwa unafikiri unamridhisha, lakini kumbe kuna maswali zaidi ili tuweze kuyajibu. Kwa hiyo tukipata yale maswali yao, na wakati mwingine wanatupongeza sana kwa kazi tunayoifanya, wakati mwingine wanasema mngefanya hiki, mngefanya hiki. Kwa hiyo yale tunapata kutoka kwa wananchi kutokana na huduma tunazozitoa, na pale pale anapata majibu. Lakini lingine ni kusikiliza wananchi ambao hawawezi kwenda kwenye vituo vyetu vya afya, na wengine ni hao ambao nimesema kwamba wanawezekana wamejitenga nyumbani. Akipiga simu moja kwa moja ataongea na daktari. Daktari anaweza akampa ushauri. Lakini nyingine kwenye unyanyasaji wa kijinsia, unakuta watu wengi wanafanya siri na anajiuliza hivi nitapeleka wapi hii taarifa? Pale tuna wataalamu ambao ni tumetenga madawati kwa ajili ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo akipiga simu moja kwa moja anakutana na mtaalamu pale, anaweza kumpa ushauri na akamwambia nenda mahali gani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapata tu msongo wa mawazo na nini, tumeongelea hapa wasichana wa kazi. Kwa hiyo inawezekana kana sema humu ndani kuna mgonjwa wa corona, ninavyoona wanavyomtunza na nini, lakini mimi sijaambiwa. Na anakuwa na mawazo mengi. Kwa hiyo huyu anaweza akapiga simu, sababu ile simu ni bure. Anaweza akapiga simu na akapewa ushauri na akatoa taarifa za kuwepo kwa mtu bila yani familia kujua. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao wako pale masaa 24 wanafanya counseling, wanasaidia wananchi ambao wana msongo labda wa mawazo. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba call center itatusaidia vitu vingi sana, na kwa sababu kuna baadhi ya watu hataki kuja kuongea na wewe moja kwa moja, lakini akiwa anaongea na mtu ambaye hamsikii, basi anaweza akapata.
Kutoka katika kituo cha call center wanatueleza wananchi wengi wanaopiga simu, je, wanahitaji msaada gani au wanakuwa na maswali gani zaidi?
Kituo kinalenga kuwafikia watu, kuwapa elimu sahihi kuhusiana na magonjwa mbalimbali, lakini kwa sasa hivi presha kubwa, paniki kubwa iliyopo kwenye jamii ni kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa corona. Kwa wananchi wanapiga simu, wanauliza maswali mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa corona. Wengine wanaeleza experience yao jinsi gani ambavyo wameweza kuishi na kupona ugonjwa wa corona. Lakini pia walio wengi pia wanauliza kuhusu miti dawa ambayo imekuwa ikitangazwa, kuhusu matibabu, dawa gani ambazo mtu anaweza akatibiwa akapona, dawa gani za kienyeji zipo nyingi mtaani, watu wanapiga simu kuuliza ipi ni sahihi, ipi sio sahihi. Kwa kupitia wataalamu ambao wapo katika kituo hiki wanaweza kuwapa majibu sahihi, wanawapa maelekezo sahihi. Hata yule mtu ambaye amekuja amepaniki baada ya kuona kwamba mwenzake au ndugu yake ameweza kupata huo ugonjwa, akishapiga simu at least anahudumiwa na inaonekana kabisa kwamba ameridhika na kupunguza paniki na taharuki ambayo ipo kwenye jamii kuhusiana na huu ugonjwa.
Afya Call Center imewezeshwa kwa ushirikiano wa WizaraYaAfya pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo. Ali Kebi kutoka HPSS, yeye anawakilisha wadau wote wa maendeleo walioshirikiana na WizaraYaAfya, na hapa anatueleza umuhimu wa kituo hiki cha Afya Call Center si tu nyakati hizi za mlipuko wa corona, bali hata katika nyakati nyingine zozote kuhusiana na masuala ya afya.
Sisi katika kuchangia mapambano ya korona katika serikali ya Tanzania tuliwekeza kwenye nguvu kwenye maeneo matatu.
Eneo la kwanza ilikuwa matangazo kwenye redio, eneo la pili ilikuwa ni kuchapisha mabango kitita, lakini kwenye eneo muhimu pia lilionekana ni kujenga uwezo au kuimarisha uwezo wa kituo cha kupokelea simu. Niseme tu kwa wananchi wote kwamba tutumie kituo hichi, kinaweza kutusaidia kupata elimu mahususi kuhusiana na corona, kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19, ili watu waweze kuondokana na hofu na sintofahamu ambayo wako nayo. Hapa kuna wataalamu ambao wamefundishwa haya masuala na wengi ni wote almost ni wataalamu wa afya. Kwa wanaweza wakatusaidia wananchi wote kutoka nchi nzima Tanzania kuweza kupata hii huduma. Unachotakiwa kufanya wewe ni kupiga namba 199 na baada ya hapo fuata maelekezo yatakayokuelekeza kwenye huduma unayoitaka. Namba hii ni bure, ulipii. Hakikisha tu simu yako ina charge na vile vile simu yako ina mtandao, ukipiga utaweza kufika kwenye hichi kituo na kupokelewa. Kwa hiyo rai yetu sisi wananchi wakitumie vizuri, wasifanye matumizi mabaya, sababu kumetokea pia taarifa kwamba kwa baadhi ya wahudumu hapa kuna wengine wanapiga simu wanafanya maskhara tu, kama anajaribisha hiki kinafanya kazi, anafanya maskhara. Ni washauri hilo sio jambo jema, na vile vile ni uvunjifu wa sheria. Sheria tunaweza zikachukuliwa kwa dhidi ya watu wote wanaofanya hivyo. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao unatija katika mapambano haya dhidi ya corona na COVID-19.
Sisi kama Wanawake Live tunawasisitiza wanawake wote kuhakikisha wanatumia fursa hii kwa ajili ya kupata taarifa sahihi kuhusu mlipuko huu wa virusi vya korona, lakini pia kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu afya, hata masuala ya ukatili wa kijinsia. Namba hii ni 199 na ni bure kabisa. Endelea kufuatilia makala mbalimbali za Wanawake Live kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tupo Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube.
WanawakeLive.